Kwenye sehemu ya pili ya mdahalo wetu kwenye Leo Mashinani, tukiwa tunaangazia majanga ya moto na haswa kuwakumbuka na kuyakumbuka majeraha ya moto katika taifa letu la Kenya juma zima hili. Studioni niko na Michael Ouma ambaye anatoka ICT Fire Rescue, kampuni binafsi. Niko na Sami Kamanu kutoka Red Cross pamoja na Francis Omolo ambaye ni mtaalamu wa moto kutoka Kenya National Fire Brigade Association. Karibuni tena. Na tulikuwa tunaangalia vyanzo vya sisi kutokuwa tayari kama taifa, na hili juma sijui mnafanya nini haswa ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaangazia hivi vyanzo na kuweza kupunguza haya majanga ya moto.
Ni kweli kabisa jinsi unavyosema, lakini ningependa kuanzia mahali ambapo tulianza kupigwa na hili janga. Kitu cha kwanza, sisi kama Wakenya tunao sheria ambazo zilitungwa nzuri sana ambazo ziko pale kutulinda kama Wakenya. Ya kwanza tunaambiwa kwanza ya kwamba every workplace should be audited at least once in a year. Auditors ambao tuko nao, the last time I checked we have about 59 people only to be able to do the auditing of every premise where we are working. After having that audit, we are told that the second law rule says that we should have people trained.
Naambiwa watazamaji wangu wanashindwa kuelewa Kimombo.
Tunaambiwa kwamba ni vema watu wawe na uwezo wa kufanya nini na ile masomo ya just basic awareness on firefighting. So kama umeajiriwa mahali popote pale, ni vema ya kwamba wewe uwe na ile ujuzi ya kutumia zile vyombo zile tukunazo pale za kuzima moto. Tukishakuwa na ile,
Hivyo unasema kuna watu ambao wako na vifaa vya kuzima moto lakini hawajui kuvitumia.
ni kweli kabisa tunapata sasa.
Nani anafaa kuwafunza?
Hapo ndio mahali tunayo shida. Tunapata kwamba tunayo entities mingi sana ambao wanaweza funza zile masomo kama yale. Kwa mfano naweza ongelea shule yetu ambayo ni ICT College ambayo ina deal fire and rescue. Pale ni mahali ambapo tunaweza kuja tukakufunza zote. Tuko na basic fire awareness na bado tuko na fire marshal. Sasa wale ambao watafunzwa ndio wale ambao wanaweza kutumia zile vyombo wakati kuna moto. Hiyo ni sheria ya pili. Ya tatu naambiwa kwamba mahali popote tunafanya kazi ni vema tuwe na fire assembly point. Wakati kutakuwa na moto watu wanaweza evacuate wakafika pale in good time. Ya nne, policy. Fire safety policy ni kitu ya muhimu sana mahali ambapo tunafanya kazi. Ni vizuri kila taaluma iwe na ile policy ya kuguide against misuse of fire appliances. Ya nne tunasema, ya tano tunaongelea mambo ya evacuation procedures. Tuwe na plan mzuri ambayo inaweza tumika na wale ambao wafanya kazi pale. Ya mwisho ni alarm system, alerting system. Ni vyema tuwe na zile alerting system ambayo inaweza ni alert ya kwamba kuna janga lolote ambayo imetokea, nikaweza kuondoka mahali ambapo niko in good time.
Sasa mtaa wa mabanda kwa mfano kama Kibera kulikuwa na moto juzi.
Kweli.
Sasa pale huu mfumo wa kuweza kuwaelezea kwamba kuna kuja hatari unafaa kuwekwa wapi pale kama pale?
Hiyo ndo sasa hizo ndo swala zile maneno ambayo tunaangazia kwa sasa.
Ehe.
Kama si lazima huwe na ile alarm system.
Ehe.
Alarm system inaweza tumia hata sauti yako. Unaweza paza sauti ukashout ukasema kuna moto ambapo kila mtu ambaye katika ile eneo ataweza kuisikia kwa urahisi. So in case of any fire, kitu ambacho tuko nao, ambapo shida ambayo tunao wa Kenya, tunaambiwa tuko na 4 pillars to be safe. Pillar ya kwanza, do not assume anything. Unapata mtu amepiga nduru ya kwamba anahitaji msaada, lakini tuna uoga, manake kuna mambo ya wizi, mtu anafikiria ni mwizi anataka kumuibia. So if anasema jifungie, anajifungia sana ndani.
Kwa hivyo anajificha badala ya kutoka kuangalia. Manake wezi wa Nairobi wana bunduki bana.
Ni ukweli.
Unaenda kusaidia mwenzako unapigwa risasi wewe.
Sasa hiyo ni shida sasa. Unapata those are the challenges ambazo tunaziface.
Kwa hivyo ukisikia kelele toka.
Shout na usipige nduru. Maanake Kenya yetu tunayo cultures tofauti. Kuna mtu akisikia nduru, mmoja atatoka na nini? Mmoja atatoka na panga akifikiria ni mwizi amekuandama. Mwingine atatoka na bunduki, tukiita Turkana kule wanajua ni ng'ombe inaenda.
Kwa hivyo utokeje ukisikia kelele inapigwa?
Ukisikia mtu ana shout, shout, shouting the words fire, fire. Ukicoin zile maneno fire, fire, mtu atajua kwamba ni nini? Ni moto.
Ni moto. Usipige tu nduru.
Atakuja. Ukipiga nduru utapata Mluya, sina ubaya na Waluya, atatoka na unga. Manake unga anajua ni mtu amefiwa, anataka kusaidia katika ile nyumba. So maneno kama yale ni vema Tukipata awareness nzuri, tukiwafunza wale, that is how ICT tunajaribu kuingia.
Naam. Ulikuwa unataja hizo nguzo nne, umetaja mbili za kwanza.
Yes.
Ya kwanza umesema ni
Do not assume anything.
usipuuzilie chochote.
Usipuuzilie.
Ya pili
Ya pili, do not fall a victim. We mwenyewe jaribu uwezavyo usiwe katika ile hali hatari.
utajaribu vipi?
Haya, hapo ndio sasa tunapata zile masomo. Wakati utasikia tu ile shout evacuate, using'ang'ane. Wakenya tuna ile tabia, ukipata ile shida, umesikia ile sauti, tunataka kukimbilia pale kuangalia ni nini ile imetendeka, ambayo ni shida. So ni vema wewe kama umesikia vile, evacuate and be safe.
Ujiokoe.
Hiyo ndio kitu ambacho.
Ya tatu
Ya tatu tunasema don't rush into any. Usikimbilie tu.
ufanyeje?
Analyze the situation. Sikiza kwanza ile nduru ama shauti ni ya nini? Ni nduru ya kuokoa, ni nduru ya kutoroka. Ni vema uelewe ni nini kile. Maanake unaweza sikia kama vile wenzetu tunasema, unaweza sikia mtu amepiga bunduki, how do you respond to that? Utakimbilia na mawe? Tunaelewana? Sasa ni vema uelewe ile shida ni nini kabla ukimbilie pale.
Aha.
Tunaelewana?
Na ya nne
Ya nne, do not try to be a hero. Tumeelewana?
usijifanye jabari.
Usijifanye jabari. Manake all heroes die. That is all we know. All heroes die. So unless you want to die, then we'll call you a hero.
Sasa ufanyeje na kuna mwenzako anachomeka, usiende kumuokoa?
Haya basi, ndio sababu sasa mahali ambayo awareness inaingilia.
Na mafunzo.
Ukipata mtu mafunzo, hiyo ndio kitu ambacho tunajaribu sana kusisitiza, na ndio maana mahali tunakuja kwa Fourth Estate, tunajaribu sana watu wa media, tafadhalini tunaomba tena, angazeni mambo ya moto sana kwa wananchi.
Aha.
Baada ya news bulletin, mnaweza leta hata funzo tu kidogo, how to use a fire extinguisher, how to evacuate procedures, those simple, very simple, na ni kitu ambayo inawezekana.
Kuhusiana na kupambana na moto. Aha. Sami, hili juma mbali na haya aliyotuelezea, mnafanya nini?
Ndio.
Vitu gani mnavifanya kuiadhimisha?
Okay. Asante. Sasa ile kitu ambayo baada ya mafunzo ama baada ya watu kupata mafunzo ni kuhakikisha kwamba yale mafunzo wamepata yanatimiza. Na utapata ndio utaenda kufunza mtu kuhusu hii mambo ya fire safety, lakini ukishamfunza unaangalia kweli amepata haya mafunzo. Sasa sisi ile kitu tunafanya ni kwamba tunafaa kuhakikisha kwamba wamepata yale mafunzo. Naweza kupatia mfano, ukitaka mtoto ale chakula utampatia chakula ale, lakini ukitaka ale vyema kuleni pamoja. So sisi ile kitu tunafaa kufanya ni kwamba tufike katika, tukuwe na watu ambao tumewafunza na tufanye na wao ile kitu tunaita drill ama simulation. Kwa mfano tuseme kama kwa nyumba hizi za vibanda kuna moto, tunajua shida ambayo iko huko. Kitu shida ya kwanza ni kwamba hakuna hata njia ambayo ya kupita. Tunasema assembly point. Wapi assembly point? Hakuna mali ya kwenda kujumuika. Haya, hiyo kelele ambayo utapiga, tunafaa kujua hiyo kelele inafaa kupigwa namna gani, nani anafaa kupiga hiyo kelele, nani anafaa kuongoza, kwa sababu usipokuwa na mtu ambaye ako responsible kwa hiyo, then hata ya mafunzo tutawapatia hayatakuwa bure. So ile kitu tunafaa kufanya, wafunze, alafu kisha enda kaa na wao, fanya na wao. Ukitaka waseme hiyo, tuseme hiyo ya kupiga nduru, hatutasema tutapiga nduru, but tutasema tu shout fire, fire, fire. Na wakati una shout fire, fire, tunajua nani ana shout fire. Na wakati watu wanatoka, kunafaa kuwa na ile mwelekezo, unaenda wapi? Na pale ambapo mtaenda inafaa kuwa mnaenda mkijua lengo la kwenda pale. Watu wasirudi nyuma, kwa sababu kurudi nyuma tena itakuwa hatari. So ile kitu ambayo tunafaa kufanya saa hizi ni kufanya vile ambavyo inatakiwa kufanyika. Na ndio maana hii wiki tunasherehekea namna hiyo.
Kuwafundisha. Kwa hivyo hii wiki kuna siku moja ambapo labda ni Ijumaa, ni lini watu mtakuwa pahali labda watu waje, umma nzima wafike pale, ama itakuwa namna gani? Wasikize kwa vyombo vya habari hivi na yaishie pale.
Hapana. Katika kila siku iko na mpangilio wake. Tumesema hasa ukitaka ya sikika kwa kweli, tuna mtoto ni mtu mzuri sana kwa kumfunza, na ukiangalia hasa ukifunza mtoto kitu anaitilia maanani sana. So wakati tunasema tuanzie kwa watoto, hiyo inamaanisha kwamba ukielimisha mtoto pia unaelimisha jamii. So ile kitu tunafanya, tutakuwa na different activities zile ambazo zinafanyika. Kuna hiyo kwenda shule, kuna hiyo pia kwenda barabarani, kuna ile pia kusikiza wananchi pia wanasema namna gani. So kuna a couple of activities zile ambazo zinafanyika within the week.
Na Francis, kuna kitengo cha kupambana na majanga ambacho kilibuniwa mwaka 2013, kipo kinafanya kazi, National Disaster Management Unit. Huu muungano wenu na Unakuja kuwa na maana gani na tayari tuna kitengo kama hichi?
Tumefuata hiyo kwa muda, na vile umesema ni kweli, ilibuniwa 2013 na watu wanajiita Kenya watu katika kutoka kwa Attorney General's Office, Kenya Law Reform, wakabuni Fire and Rescue Management Bill, alafu wakabuni County Government Disaster Management Bill 2013.
Ehe. Naam.
Hizo zote tumefuata na kutoka 2014 nimeitwa kwa Senate, nikaenda huko kwa public hearing, tukazungumza. Senate wakapitisha hizo bill, waka merge hizo bill, wakaweka County Government Fire Management Bill na County Government Disaster Management Bill wakaweka pamoja, ikapitishwa na Senate, ikaenda kwa National Assembly 2015. Up to now National Assembly wajafanya kitu. Nilijaribu kufuata hiyo
Hiyo ni pamoja na ile sheria, ule mswada ambao uliweza kuwasilishwa na Tia Galgalo, yule mwakilishi wa kike wa Isiolo kama sijakosea, mwaka 2016,
ya ndio hiyo
ambayo ilikuwa pia inazungumzia masuala ya kaunti ziweze kujipanga namna gani, bajeti ya serikali kuu iweze kutoka vipi kwenda katika majanga, mbali na kuangalia tu wafadhili.
ya ndio hiyo.
Ehe. Ni kipi kinafanya hii miswada yote uliotaja na huu wa Madam Galgalo kwamba bado haijapitishwa hadi sasa?
Hatujui National Assembly, sababu mara ya mwisho wakati nilienda kwa National Assembly kufuata hiyo maneno, wakamwambia mimi wataita sisi kwa public hearing, mpaka wakati huu wajaita. Juzi na Honorable Sakaja and Mutula Kilonzo Junior walibuni County Government Disaster Management Bill 2018. Zote zijakuwa debated. Tujui Kenya kama serikali lengo yao katika safety ya watu ni nini?
Hiyo ndio ilisababisha mkaona heri muweze kubuni shirika mbadala, mbali na kwamba tuko na NDMU.
NDMU, nikipeleka wewe nyuma kidogo, MDMU ilibuniwa mbele. Mbele tulikuwa na MDM, National Disaster Operation Center, ambayo iko Nyayo House. Hiyo MDMU ilibuniwa baada ya President Uhuru kuenda United Nations, wakati alipatiwa pesa kukuja kuangalia maneno ya disaster.
Kweli?
Baadaye ndiyo polisi wakakuja na MDMU.
Ndio maana nauliza Bwana Francis, je, umeona kwamba kuna utepetevu katika NDMU ndio maana mkaunda huu muungano wenu ama namna gani? Maanake ilikuwa nasema majukumu yenu ni yapi katika muungano wenu tofauti na NDMU?
Kenya National Fire Brigade Association ni association ambayo inaleta firefighters pamoja. National Disaster Management Unit hawana firefighters.
Lakini si moto pia ni majanga, yako katika kitengo cha majanga.
Hakuna watu wanaleta pamoja. Yeah. Na Kenya National Fire Brigade Association ilibuniwa 2002
Kabla ya NDMU
kabla ya MDMU. Now MDMU ilibuniwa just recently wakati President Uhuru alienda United Nations 2013.
mwaka 2013.
Yeah.
Kwa hivyo mko sawa na majukumu yenu. Umegusia kabla nirudi kwa wenzako hapa kwamba kuna tatizo la zimamoto.
Katika ufahamu wako, usomi wako, tunahitaji kila kaunti iliyo na upana gani tuwe na gari ngapi za zimamoto?
Kila county, for example, like Nairobi tuko wale wanaishi Nairobi 4.4 million. 4.4 million, nili estimate na hiyo ndio figure nilitoka naye kwa world, ile counties ambayo matajiri like European Union, 4.4 million population inahitaji 100 fire engines,
Yaani kwa watu milioni 4 kuwe na magari 100.
milioni 4, gari 100 Nairobi peke yake, na magari 100, fire stations inatakiwa ikuwa 25, 25.
Haya ni ya Nairobi peke yake kwa mfano. 25. Nairobi tuko na ngapi?
Tuko na mbili. Juzi walianza moja katika Gigiri, sasa tuko na tatu, lakini inatakiwa 25.
Ehe. Aha. Aha.
Kwa kila sub county inatakiwa fire station. Hiyo ndiyo maneno tulikuja nayo na nimesambaza kwa county government. Hata juzi nilikuwa kwa Nairobi County.
Sawa. Kauli yako ya mwisho tukimaliza, Sami, sekunde 30.
Okay, mi ningependa kuhimiza wananchi kwa jumla, tunafaa kupunguza majanga. Tunasema emergency preparedness inaanza na sisi wenyewe. Tusikue wale watu ambao tunataka kukimbia kuzima moto ama kuzuia majanga. Tukue watu ambao tutaeneza habari ambayo itapunguza majanga na ambayo itafaidi kila Mkenya. Asante.
Shukran sana. Naam kaka, tukimalizia Mike.
Mi pia nahimiza tu ile maneno ya kusensitize. Trainings must be paramount and cordial relationship, tuwe na uhusiano mwema kati ya private sector na county government na vile vile national government. Na nimeona vile tumefanya ICT as it speak now, tuko na wale tunafanya sana sana na Bomet County, Kilgoris. Ukiangalia wale sub counties wale wamechukua magari mengi sana kutoka ICT, tunasaidiana kwa ile line ya kuzima moto. So we think with time hii mambo ya moto itakuwa ambayo kitu ambayo itakuwa imepungua. Ni ngumu sana kuimaliza, lakini tunajaribu sana tuweze kuipunguza iwezekanavyo, na itafanyika hivyo only if we can cooperate together as a team.
Naam, shukran sana Mike Ouma, ICT Fire Rescue.
Naomba nipatie wewe hii, naomba nipatie wewe hii.
Muda huko nami kidogo, Francis, nitakuwa naisoma.
Yeah, hiyo ndiyo management plan.
Naam, shukran sana Kenya National Fire Brigade Association.
Management plan, yeah.
Asante sana. Huyu ni Francis Omolo, nitakukata kidogo manake muda hauko nami. Mike Ouma pamoja na Sami Kamanu Red Cross, tukiwa tunaadhimisha juma hili la majanga na vile vile majeraha ya moto. Kauli mbiu ni zuia moto, zuia gharama. Shukran.